Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakinna alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna 'alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Tuko kwenye sura ya 5, Suratul Maida, na kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye aya 102. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya nambari 103. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah hajajalia mnyama yoyote yule ambaye anaitwa bahira. Hicho kitu katika hukumu ya Allah hakuna. Wala saibatin, wala hajajalia saiba. Wala wasilatin, wala Allah hajaweka hukumu ya wasila. Wala hamin, wala hajaweka hukumu ya mnyama ambaye huyu ni ham. Walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lakini hawa makafiri ndo tabia yao humzulia Allah uongo. Wanatoa mambo kwenye kichwa chao alafu wakayafanya ni sharia, wala Allah hajaweka sharia hiyo. Makafiri wanamzulia Allah uongo. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawatumii vizuri akili zao. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, hebu tukubaliane pamoja, tushirikiane pamoja kuishi kwa mujibu wa alichoteremsha Allah na tumfate mtume wake. Ukiwashauri hivyo makafiri, qalu, huwa wanasema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, yanatutosha sisi tuliosomeshwa tuliorithi kwa wazee wetu. Wazee wetu kwani walikuwa hawana akili? Awalau kana abauhum, hivi wanawafuata wazee wao, japokuwa hawa wazee wao la yaalamuna shay'a, hawajui kitu. Mtu hajui na we unamfata tu. Wala yahtadun, wala kwenye hayo walioyasimamia na wakawalelea watoto wao hawakuongoka. Sasa nyinyi mtawafata wazee wenu japo hawakuongoka. La yaalamuna shay'an wala yahtadun, wazee wao hawajui kitu wala hawakuongoka, lakini wao wanawathamini wazee wao, wanayawacha na wanayakataa yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ya 103 inazungumzia sharia zile tunazotunga wenyewe kwenye nchi zetu, kwenye makabila yetu. Sasa watu tangu huko mwanzo ilipoanza dunia wana mazoea hayo, wenyewe hujipangia mambo, hujiwekea taratibu. Na tangu huko mwanzo katika ulimwengu wa wanadamu, Allah alikuwa na utaratibu wa kuleta mitume wake. Hakutaka watu wategemee akili zao za kuzaliwa au maarifa yao ya elimu wanayojisomesha wenyewe. Alikuwa analeta mitume wake. Wanachojipangia watu kikawafiki sharia ya Allah, kinakubaliana na maumbile, Allah hukiruhusu.
Hata huyo Mtume Muhammad kaja kuyakuta mengi waliokuwa nayo watu, Uislamu uliyakubali yakaendelezwa, lakini yale yaliyokuwa sio ni maharibiko, Uislamu umeyakataza. Sasa watu ukiwakataza kwamba Uislamu hautaki, wanasema hapana, wazee wetu waliotuwekea hili wana akili kuliko nyie, lakini hili sio letu sisi, ni la Mungu. Hapana, huyo Mungu wenu hatumtambui, tunafata la wazee wetu. Hichi ndo kilichokuwa. Aya zikija zinarekebisha kile ambacho hakifai, zinakataza kile ambacho kinafaa kwenye jamii ya watu, aya zinashuka kukiunga mkono, zinakubalika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalikuwepo wakati huo wa ujahilia. Watu wanajiwekea sharia zao wenyewe kwenye vyakula au kwenye mazao ya kilimo au kwenye mifugo yao wanayofuga, wanajiwekea taratibu. Sasa nyingine zinakuwa Allah haridhiki nazo, ndo huwa akileta mitume wake anawapa maagizo, hicho hakikubaliki, kipigeni marufuku. Kwa hiyo aya yetu hii ya leo ya 103, Allah anasema ma ja'ala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala hami. Majina haya yaliyotajwa hapa ni aina ya wanyama. Wanyama wakiwa na sifa fulani hupewa jina fulani na lina maana fulani kwenye jamii husika. Na hapa jamii iliyokuwa inazungumzwa ni ya Waarabu Makureishi, wamejiwekea taratibu zao hizo. Allah kakataa hizo zote. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah hajajalia bahira, wala saibatin, wala hajajalia saiba, wala wasilatin, wala hajajalia Allah wasila, hakuna kitu kama hicho, wala hamin, wala hajajalia ham. Lakini kwenye jamii ya Waarabu hivi vitu vipo na vimewekewa sharia na zinaheshimiwa na kufanyiwa kazi. Allah kazikataa. Kana ahlul jahiliyati, walikuwa watu kabla ya utume, ndio wanaitwa ahlul jahiliya, wanaishi kijinga, hawana maarifa ya elimu. Walikuwa watu wakati wa ujahilia, idha ntajat naqatu, anapozaa ngamia, khamsata abtunin, mimba tano. Mtu anafuga ngamia, ngamia wake akizaa mimba tano, akhiruha dhakarun, wa mwisho ni dume. Yani kazaa ngamia huyu mimba tano, mimba ya tano kazaa dume. Na walikuwa wanajituma kweli kweli kujipangia vitu ambavyo hata haviingii akilini, lakini vinazingatiwa kwenye akili zao, vinasimamiwa. Ngamia wa mtu kazaa mimba tano, mimba ya tano akapata ngamia dume. Baharu udhunaha, ngamia huyu aliyezaa huchanwa sikio lake, wanamchana sikio, yani shaqauha, wanalipasua sikio la ngamia. Waharamu rukubuha, alafu wanamharamishia mnyama huyu kupandiwa. Kama una safari yako, mnyama huyu mwenye alama hii haramu kumpandia. Ole wako uje uonekane umempandia ngamia huyu, maana anachanwa sikio kuwakae kwa alama. Huyu ndo anaitwa bahira, kwa sababu baharu udhunaha, wamelichana sikio lake, na huyu anakuwa ni haramu kupandwa kwenye mgongo wake. Wapi wameipata hiyo? Wanajua wenyewe. Allah anasema hicho kitu mimi sijaweka, vitu nimekuumbieni kwa manufaa yenu, alafu mnajiharamishia wenyewe ovyo ovyo tu. Kwa nini muharamishe vitu ambavyo Allah kakuumbieni, kakuhalalishieni? Kwa hiyo huu ndo utaratibu uliokuwepo. Wa hiya albahira, ngamia aliyezaa mimba tano, ya tano akazaa dume.
Wanamweka alama kwa kumchana sikio, huyo ndo anaitwa bahira. Huyu hafai kupandiwa, aachiwe tu mwenyewe atembee, ajitegemee, ale chakula chake, anapumzishwa kazi. Wa kana ar-rajulu yaqulu, na mtu alikuwa anasema, idha qadimtu min safari, nitakapofika kutoka safari yangu, au baritu min maradhi, au mimi sasa hivi ninaumwa, lakini nitakapopona maradhi yangu, fanaqati saibatun, ngamia wangu nitamuweka katika huo usaibu, atakuwa ni saiba. Hili ndio hilo jina jingine, Bahira aliyezaa mimba tano, ya tano akawa dume. Sharia zao zinasema huyu asipandiwe tena, ni bahira. Lakini mtu ana jambo lake, safari labda kaenda ikawa ngumu, ina misukosuko, au yuko nyumbani anaumwa, kajitibia we, kahangaika kutafuta matibabu mpaka akaweka nadhiri, akasema nikirudi safari yangu hii yenye shida. Au mwingine mgonjwa anasema nikipona maradhi yangu haya, fanaqati saibatun, ngamia wangu atakuwa ni saiba. Atakuwa vipi saiba? Wajaalaha kalbahira, na yeye humweka alama akamjalia kama yule bahira, yani kamuacha huru ngamia huyo, hatotumika katika shughuli zile za kawaida. Jaalaha kalbahirati fi tahrimi intifai biha, anamjalia yule ngamia wake kama yule bahira kwa kumuharamishia yale manufaa ambayo watu wangenufaika nayo. Ngamia huyu asipandwe, asibebeshwe mzigo, asifanywe hivi, aachwe tu hivyo mwenyewe tu kaweka nadhiri, basi anaweka hiyo, inakuwa ndo sharia imepita, mnyama huyu hatumiwi. Kwa hiyo wanajiharamishia manufaa waliowekewa na Allah kijinga jinga tu, na hilo Allah kalikataa. Anasema hakuna kitu kinachoitwa saiba kwenye hukumu za Allah. Hayo ni mambo watu wanajitungia wenyewe tu kwenye vikao vyao, halafu wanavipa umuhimu, wanavifanyia kazi. Wa idha wulidat shatu wa idha waladat shatu, jingine hilo la tatu, mbuzi akizaa ithna wa idha waladat shatu untha, mbuzi akizaa mbuzi jike. Mtu ana mbuzi wake kapata mimba, alipojifungua kazaa mtoto mbuzi jike, fahiya lahum, anakuwa mbuzi huyo ni wao, wanamkubali. Wa in waladat dhakaran, lakini mbuzi akizaa mtoto dume, fahuwa lialihatihim, mbuzi huyo huwa anatolewa sadaka, anakuwa ni kwa ajili ya miungu yao. Akizaa jike atakuwa wetu, tutanufaika naye, lakini akizaa mtoto dume anakuwa ni mbuzi wa miungu. Unaona hizo formula? Mbuzi wako wewe, unamtazama tu, kazaa mtoto gani? Kazaa mtoto jike, basi ataendelea kuwa mbuzi wangu, tutanufaika naye. Akizaa mtoto dume, fahuwa lialihatihim, huyo mbuzi aliyezaa anakuwa ni kwa ajili ya miungu yao. Wa in waladat dhakaran wa untha, kama mbuzi kazaa dume na jike, pacha kwa mfano, qalu, wanasema wasalat akhaha, huyu kaungana na ndugu yake au kaka yake. Wa hiya wasila, huyu aliyezaa dume na jike, sharia zao walizoweka ndo anaitwa wasila. Huyu mbuzi aliyezaa mtoto dume na jike, huyu anaitwa wasila, kaunganisha. Wa idha ntajat min sulbi fahlin asharata abtunin, kama ngamia mwingine huyu wanne, hamil huyu, kama ngamia jike alipandwa na dume moja, dume lake lilikuwa moja tu linalopandishiwa, akazaa ngamia huyu mimba 10 kutoka kwa dume moja.
Ngamia jike ana dume wake huyo huyo mmoja, kamzalisha mimba 10. Qalu, wenye kumiliki ngamia huyo wanasema, au jamii ya watu wale washirikina walikuwa wanasema, kad hama dhahrahu, huyo ngamia ameshauhifadhi, ameuhami mgongo wake, haramu kupandiwa au kutumiwa kwa shughuli yoyote, mgongo wake umehamiwa. Wa huwa hamun, wa huwa alhamu, huyu ndo anaitwa ham. Kishachoka tena, kazaa mimba 10, si haba, kwa mume wake mmoja, huyu anakuwa ham, hapandiwi na huyu. Falamma jaa alislamu, ulipokuja Uislamu, abtala hadhihi aladati kulliha, Uislamu umebatilisha dasturi hizi zote, kawaida hizi Uislamu umezikataa. Ni mambo ya kijinga yanatoka kwenye akili za watu, akili mbovu. Allah hajawafanyia hivyo vitu watu. Hiyo ni taklifu katika maisha. Yaani una safari yako, mnyama wa kupandia kwenda safari yako au kubeba mzigo wako yupo, useme huyu haramu kwa sababu hii na hii na hii. Hiyo sababu haitambuliwi, umejiwekea wewe tu uzito. Suala la kupanga utaratibu wa maisha ni wa Allah, hajawaachia wanadamu. Suala la kutunga sheria zitazodhibiti mwenendo wa jamii ni za Allah, hawajaruhusiwa wanadamu kufanya hivyo. Allah amesema inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Jukumu la kukupeni hidaya, the guidance, muongozo, haliko kwenu, ni letu sisi tuliowaumba. Sisi ndo tunawapangia nyinyi utaratibu na muongozo. Wa inna lana lalakhirata walula, na sisi ndio tunao mamlaka ya kukupangieni mambo yenu ya akhera mnakokwenda na ya hapa mwanzo duniani, mahala pa mpito. Hamko huru kufanya kila mnaloweza kufanya. Kwa hiyo hayo yalikuwepo, Uislamu ulipokuja umeyakataa. Hakuna hivyo vitu, acheni upuuzi wenu. Desturi hizo Uislamu umezikataa. Fala bahiratun wala saibatun wala wasilatun wala ham, havitambuliki hivyo vitu vyenu. Hakuna bahira wala saiba wala wasila wala ham. Hayo ni maneno mnajipangia wenyewe tu, mnajisemea wenyewe tu, hakuna kitu kama hicho. Walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lakini hii ndo dasturi ya makafiri, watu wasiokuwa na imani kwa muumba wao. Hii ndo tabia yao, ukurupuka tu wenyewe, wakakaa wakajipangia wakajiwekea taratibu nyingine, wala haziingia akilini, hazikubaliani na maumbile ya binadamu. Ndo dasturi ya watu wasio na dini. Akishakuwa dini ipo hakubaliani nayo, maana yake yeye anajiwekea access ya kujipangia vingine. Ndo makafiri wanavyofanya. Walakinna alladhina kafaru, lakini wanaokufuru, yaftaruna ala Allahi alkadhiba, siku zote huwa wanazua uongo kumzulia Allah. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawana akili. Wamepewa akili lakini hawazitumii vizuri ipasavyo. Walakinna alladhina kafaru, lakini wale wanaokufuru, billahi, kumkufuru Allah. Allah anapanga, lakini yale anayopanga Mola muumba wao wanayakataa, hawakubaliani nayo. Lakini kwa sababu iko haja ya yale waliopangiwa kufanya kazi kwenye jamii yao, wanajipa wenyewe kazi ya kujipangia kinyume na vile walivyopangiwa. Makafiri ni watu wa kutaka kwenda kinyume tu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Kwenye suratu Sadi Allah amesema, Sadi wal Qur'ani dhi dhikri, bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Makafiri huwa wanapenda wajisikie wana power duniani hapa, na wanajisikia kuwa wawe na nguvu ya kwenda kinyume na wanavyopangiwa. Kwa nini tumepangiwa hivyo? Sisi tuna uwezo wa kupanga vizuri zaidi. Kwa hiyo wanapanga vingine tofauti na walivyopangiwa. Walichopangiwa ndo kizuri, Chenye manufaa nao, kinakubaliana na maumbile, lakini wasipokipenda wanakikataa, wanatafuta kingine ambacho hakiwi kizuri na hakikubaliani na maumbile ya binadamu. Ndo dasturi za makafiri. Walakina alladhina kafaru, lakini hawa makafiri, yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wana tabia ya kuzua uongo kama kwamba Allah kawaruhusu kwenye yale wanayoyafanya, kumbe hawajaruhusiwa, wanamzulia tu Allah uongo. Walakina alladhina kafaru billahi, lakini watu wanaomkufuru Allah, yakhtaliquna alkadhiba, siku zote huwa ni watu wa kuzua uongo, ala Allahi, kumzulia Allah, wayansabuna tahrima ilaihi, kile wanachokiharamisha wanakinasibisha naye, hiki Mungu hataki, kumbe wala Mungu hajakikataa, wanakikataa wao. Au chengine wanakihalalisha, uhalali wake wanaunasibisha na Allah, wanasema hichi Mungu kakiridhia, kumbe wala Mungu hajakiridhia, ni ridhaa yao wao. Ndo makafiri wanavyokuwa. Fayaquluna lillahi, fayaquluna, wanasema makafiri kwenye mambo yao, Allahu amarana bihadha, tumefanya hichi kwa sababu Allah ametuamrisha. Wa idha faalu fahishatan, wanapofanya machafu yao, qalu, wanasema wajadna alaihi abaana, haya hata wazazi wetu walikuwa hivi, sisi tumelelewa hivi, wazazi wetu ndo walivyotuamrisha. Wallahu amarana biha, na kwa sababu wazazi wetu ndo walikuwa wanaishi hivi, Allah mwenyewe ndo aliyeamrisha. Kafiri hufanya chake halafu akakiunganisha na Allah akasema hichi Mungu katuamrisha, kumbe si kweli. Fayaquluna, wanasema Allahu amarana bihadha, Allah ametuamrisha haya tunayoyafanya. Ukiona kitu kimefanyika na Allah katulia, kakaa kimya, kakiridhia, ndio wanavyosema. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao makafiri hawana akili, hawana akili au hawatilii maanani, hawazingatii kwa akili zao, wakajua anna hadha liftira, kwamba uzushi huu wanaozua makafiri wengi hawazingatii, hawatumii akili zao, wakajua anna hadha iftiraun, hichi tunachoambiwa cha Mungu huu uzushi. Akili zao hawazitumi, liannahum, kwa sababu makafiri yuqalliduna fihi al-abaa, wanakopia walichokirithi kwa wazazi wao. Mimi tangu mdogo hili jambo lipo, mababu na mababu walikuwa wanafanya hivi, tuseme wale ndo walikuwa hawana akili. Kafiri akitumia akili yake sana, kigezo chake kinakuwa ndo hicho. Wewe mletee aya zote, maneno ya mitume wote, haelewi kitu. Mpe mifano ya kumuonyesha hichi kitu hata akili haikubali, hichi kitu hakiko sawa, yeye atakwambia hapana, mababu na mababu walikuwa wanafanya jambo hili, hili si la leo, hatukutunga sisi. Kwa hiyo madam lilifanywa siku nyingi, hili ni jambo Mungu kalikubali, kaliridhia na kaamrisha tufanye hivi, ndio maana linatendwa. Ndio kigezo tosha hicho. Hawatumii akili zao kwenye aya, maelezo ya dini, liannahum yuqalliduna fihi al-abaa, kwa sababu vitu wanavyovifanyia kazi wanaviiga kutokana na wazazi wao waliotangulia. Walihadha qala taala, walihadha qala taala, na kwa sababu hiyo ndo maana hapo mbele Allah akasema, wa idha qila lahum, na watu wa aina hii wanapoambiwa, taalau ila ma anzala Allahu, jamani, hebu tukubaliane tushirikiane pamoja kuyatendea kazi haya maagizo aliyoteremsha Allah. Sisi ni Waislamu, tunayo Qur'ani, tuna mwenendo wa Mtume. Sasa wao wanafanya kinyume na Qur'ani, kinyume na Sunna, lakini ukiwaambia taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, hebu tuwe pamoja katika kuyafanyia kazi aliyoyateremsha Allah na aliyoyafundisha Mtume. Yani maana yake, wa idha qila lihaulai dhallin, wapotovu hawa wakiambiwa, halumu ila hukmi llahi wa rasulihi, hebu tujumuikeni pamoja kutekeleza na kufanyia kazi hukumu za Allah na mtume wake. Fima halaltum wa haramtum, kwenye haya mambo ambayo nyinyi mmejihalalishia ambayo sio halali na mmejiharamishia mengine ambayo ni halali. Haya mbona kwenye Qur'ani na mwenendo wa mtume yamesemewa? Hebu turifaa kwenye Qur'ani na mwendo wa mtume, mbona mnafanya tofauti? Ukiwaita upande huo, qalu, wanasema hasbuna ma wajadna alaihi abaana, haya tuliorithi kwa wazazi wetu yanatutosha. Hatuna habari na Qur'ani yenu wala hadithi zenu wala mtume wenu wala chochote. Sisi Waislamu, na wewe unavyosema Muislamu, Qur'ani unasema unakitambua ni kitabu cha Allah. Hebu tujadili hichi mnachofanya kwa mujibu wa aya za Qur'ani, kwa mujibu wa mafunzo ya mtume. Ushampeleka kwa Mungu na kwa mtume, kauli yake itakuwa hasbuna ma wajadna alaihi abaana, muongozo tuliolelewa nao tulioukuta kwa wazazi wetu unatutosha. Usituite kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Wanamaanisha kwamba yakfina dinu abaina, dini ya wazazi wetu, mwenendo walioenda nao wazazi wetu unatutosha. Tutaendeleza yale yale waliokuwa wanafanya wazazi wetu. Si tumezaliwa bwana, na tunawapenda na tunawaheshimu wazazi wetu, hatuwezi kwenda kinyume na walivyoenda wazazi wetu. Allah kamalizia aya kwa kusema awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, watawafata wazee wao japokuwa wazee wao hawakuwa wakajua chochote katika masala ya haki ya dini, na watawafuata wazazi wao japokuwa hawakuwa wameongoka, miongozo yao haikuwa miongozo sahihi, watawafuata wakati dini ishakuja, kweli ishaelezwa, batili zote zishaainishwa. Wazazi wenu hivi vitu hawakuvipata, hawakuletewa, nyinyi mshaletewa, mnasema hivi munaviacha, mtafata vya wazazi wenu. Ndio maana wakaambiwa hawana akili, hawatumii akili. Ambiwa babako hapa kakosea, wewe ndo ushaletewa muongozo, urekebishe ili upatie. Anasema hapana, mimi naungana na babangu. Hatumii vizuri akili yake mtu kafiri. Alhamzatu lilinkari, hamza iliyoanza hapo mwanzo, awalau kana, awalau kana, hiyo hamza maana yake lilinkari ni ya kukatalia au kukanushia. Hawapaswi kufanya hivyo, kuwafuata waliopotea hali ya kuwa wao mwongozo ushawafikia, haki ipo mbele yao, wanaikataa, wanasema tutawafuata wazazi wetu. Hawakupaswa kufanya hivyo. Walgharadhu, na makusudio ya aya, ataubihu, ni kuwabeza watu wa aina hiyo, hamnazo, hawako sawa. Yani Allah anauliza ayattabiuna abaahum, watawafuataje wazazi wao, fima hum alaihi, kwenye mambo yao maovu waliokuwa nayo, minadhalali, yaliyo katika upotovu. Watawafuataje walio kwenye upotovu? Walau kanu la ya'lamuna shay'a, watawafuata hali ya kuwa walikuwa hawafahamu chochote. Unamfuata mtu aliyekuwa hana maarifa, haelewi kitu, wakati wewe ushaeleweshwa, unajua kilicho sawa, umfate aliyekosea. Kanu la ya'lamuna shay'an min ad-dini, wazazi wao walikuwa hawafahamu chochote katika masala ya dini. Ndo wakati huo wanapoishi wazazi wao, mtume alikuwa hajaja. Sasa kaletwa mtume, kaelezea kinachotakiwa na kisichotakiwa. Wao wanasema hatumkubali, tutawafata wazazi wetu.
Kwa hiyo wanakokwenda wazazi wao na wao wako tayari waende huko. Wala yahtaduna ila alhaqi, na wazazi wao walikuwa hawana hidaya, hawakuongoka kuifuata haki. Wao haki wameletewa, wanaikataa, wanasema sisi tutaenda kule kule walikoenda wazee wetu. Ajabu kioja kwamba katika ardhi hii kuna watu wa aina hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, chungeni nafsi zenu, jichungeni wenyewe, jilazimisheni kuzisukuma nafsi zenu kwenye uongofu kama waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, jilazimisheni, yani ni jukumu lenu kuzielekeza nafsi zenu kwenye uongofu. Maana yake ihfadhuha an mulabisati almaasi, zihifadhini, zidhibitini nafsi zenu zisichanganyikane na wenye kutenda maasi. Kwa hiyo nyinyi watu wakikosea, mjilazimishe msikosee, muishi vizuri bila ya makosa. Jichungeni wenyewe kama waumini, msije mkasema liingialo mjini si haramu. Mmefahamiana eh? Msije mkasema mbona linafanywa na wengi ili jambo na mie nitafanya. Wala msije mkasema kifo cha wengi harusi. Hakuna hicho kitu. Kifo cha wengi ni msiba tu vile vile, tena ndo unakuwa msiba mbaya.